Kutokana na hali niliyofika nayo hapa, vinginevyo mmoja angepoteza maisha. Kwa majina naitwa Sylvia Deogratious Senya na umri wa miaka 37, nimetokea Tabata, nifanya biashara ndogo ndogo, na nilifika hapa hospitali kwa ajili ya tatizo la kutokupumua vizuri.
Mimi kwa bahati nzuri nilikuwa na namba ya kijana mmoja ambaye kuna wakati nilitibu mtu hapa, nikampigia usiku ule, saa hizo ilikuwa inaenda kwenye saa 5 usiku. Nikamwambia bwana, nimepata shida, mke wangu anaumwa, amekosa kupumua na ni mjamzito, lakini dalili zote wanasema kama inawezekana ni COVID.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Hospitali ya Aga Khan ilinisaidia mambo makuu matatu. Kwanza, walinipokea kwa hali yangu nilivyokuwa, nilikuwa nimezidiwa sana, wakanisaidia, hawakujali hali ya ujauzito, wakanipokea, wakanisaidia, mtoto akatoka salama, na pia wakabaki wanagombania maisha yangu.
Daktari bingwa wa kina mama pamoja na madaktari bingwa pale wa kitengo cha dharura walijadili jinsi gani ya kumhudumia kwa haraka mgonjwa na kuamua kumpeleka katika chumba cha operation cha upasuaji, na akafanyiwa upasuaji kuokoa uhai wa mtoto pamoja na yeye mwenyewe mama mzazi. Baada ya upasuaji, Sylvia alipelekwa katika wodi ya wagonjwa mahututi ICU. Mule alikuwa amekaa katika mashine ya kusaidia kupumua.
Kwa kweli mashine ya kupumulia ile ilikuwa inanipa hofu. Kupumua na mashine ni shida kuliko kupumua peke yako.
Tumethamini sana namna ambavyo tulipokelewa, tulivyohudumiwa na taarifa tulivyokuwa tunapewa kila siku, na ikiwezekana kwamba wanawapigia video unamuona mgonjwa wako kutokana na kesi aliyokuwa nayo.
Kwa hiyo sasa hivi unasema dokta kwamba hali yake sasa hivi anaendelea vizuri?
Ya, anaendelea vizuri. Kwa leo tutajaribu kupunguza oxygen,
Ndio.
kuangalia kama anaweza kukaa bila oxygen.
Ndio.
Naona, yeah. And then akiweza kukaa bila oxygen kwa angalau siku 2, basi tutamruhusu kwenda nyumbani.
Oh, safi sana.
Yes. Yes.
Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa kweli dokta, tunawashukuru.